Upendo wa Mungu unapita upendo wote chini ya mbingu.
The love of God is above all under the sun.
Usiumie hata kama watu watakuumiza.
Don't be pained even when people pain you.
Just remember God loves you.
Kumbuka tu Mungu anakupenda.
Kumbuka tu anakupenda.
Remember only God loves you.
Nakwambia hata wakienda kinyume na matakwa yako, kumbuka pendo la Mungu ni kubwa kwenye maisha yako.
Even if they go against your wishes, remember the love of God towards you is so great.
Sasa unashangaa mtu anatendwa na watu, anafanywa ibada na watu, binti anaenda kujining'iniza, mama anaenda kujinyonga. Hii ni alama ya watu hawajui upendo wa Mungu. Kama unaweza kwenda kujiua
If you can go and commit suicide
kwa sababu ya madeni,
because of debts, you don't know the love of God.
haujajua upendo wa Mungu. Kama unaweza unajiua kwa sababu ya mchumba, mwanaume aliyekusaliti,
If you can kill yourself because of a fiancé, the man who betrayed, I never expected so and so to do like this.
sikutegemea kama fulani angenifanyia hivi. Tumetoka naye mbali bwana, hii miaka zaidi ya 10 kwenye ndoa, miaka zaidi ya 20 kwenye ndoa.
We have come from a long way. More than 10 years in the marriage. More than 20 years in the marriage.
Nimekuletea habari njema, upendo wa Mungu ni mkuu, unapita upendo wa wanadamu na watu wote.
Good news, the love of God is greater. It surpasses the love of men and all men.
Fulani hanipendi, wewe uwe shetani uwe Mungu, utachukiwa tu.
So and so does not love me. Be Satan, be God, you'll be hated.
Kuna watu wanataka wapendwe na kila mtu.
People want to be loved by everyone.
Hata asali yenyewe hailiwi na kila mtu.
Even honey itself is not taken by all people.
Hata asali yenyewe na utamu wake wote, kuna watu wameambiwa epuka vitu vitamu.
No matter how sweet honey is, some people are told avoid sweet things.
Hata sukari na utamu wake, kuna watu wameambiwa usile sukari.
No matter how sweet sugar is, some people have been told don't take sugar.
Uwe Mungu uwe shetani, utapingwa tu.
Be God, be Satan, you'll be people raised against you.
I'm telling you, unasema kuna watu wanampinga Mungu.
Nakwambia, some people are against God.
Unaniuliza hivyo, unasema wewe kuna watu, nataka nikwambie na wengine yamkini hata wako hapa, hata huyo Mungu hawana mpango naye.
But some people when they are here, they have no plans with God.
Wanaitwa wapinga Kristo, maagenti wa kuzimu, wamemwagwa ulimwenguni kila mahali kushindana na kweli ya Mungu, kushindana na watumishi wa Mungu, kupinga injili za kweli.
They are called the Antichrist, the agents of hell. They are poured everywhere on earth to fight against the truth of God, to fight against the ministry of God, to reject all the good work.
Kazi zao wanamwagwa kwenye makanisa, wanamwagwa huduma na huduma, wanamwagwa maeneo na maeneo.
Their job to be threatened in the church. They are poured in ministry ministries. They are poured in areas.
Kazi yao ni kupinga.
Their job, Paul saying,
Paulo anaandika anasema, watainuka makristo, wapinga Kristo, wasiomkubali Yesu.
they raise Antichrist who don't accept Jesus.
Uwe Mungu uwe shetani, utapingwa, utapingwa tu na watu.
You be God, you be Satan, you'll always be opposed. You'll always be opposed.
So usiumizwe na watu wanaokupinga.
So don't paint by people who are opposing you.
Na tena nikwambie, wakati mwingine Mungu anainua watu wa kukupinga ili wakuongezee speed,
Sometimes God raises people to oppose you, to increase your speed, to teach you how to know God.
ili wakufundishe namna ya kumjua. Kwenye kubwerereka huwezi kumkumbuka Mungu, lakini wakija wakakubana sawa sawa, wakakusema, wakainua vita ofisini, wakainua vita kila mahali, ndio wengine mkajengiwa hekima huko katikati. Ukaanza kutembea sasa na wewe mwenyewe ukaanza kujifunza na hekima ni nini, uongeeje, uishie wapi, uanzie wapi. Kwa nini Mungu amekusudia ya kwamba utembee sawa sawa na utukufu wake? Aliyekombolewa na aseme amina hapa.
Amen.
Nimekuja kukukumbusha na Bwana anataka ujue ya kwamba upendo wake hauna mwisho.
I come to remind you, and God wants to know that His love does not ever end.
Upendo wake ni wa milele na milele na milele.
His love is forever and forever.
Isitokee hata siku moja kwa kupingwa na watu, kwa kusemwa na watu, kwa kuchukiwa na watu, kwa kuchafuliwa na watu, kwa kusemwa vibaya na watu, kwa kusukumwa mbali na watu, ukamkatia Mungu tamaa.
There shall be no one day by opposed by people, being hated by people. Amen. Amen. Amen.
Kumbuka upendo wake unafunika vyote. There are times people will leave you a while.
Katika chumba kimoja kuna wakati watu
A while.
watakuacha kwa mbali,
But there is a divine arrangement.
lakini kuna mpango wa kimungu.
Something is about to be manufactured in the realm of the spirit.
Kuna kitu kinakwenda kutengeneza.
There are times people, all of them, they will be far away from you. You will never host God and the people in one room.
Hautaweza kumweka Mungu na watu kwenye chumba kimoja.
Kwa sababu utajikuta kuna wakati Mungu atakutaka ufanye ya kwake, utaona sasa hao watu wataonaje.
Because sometimes God will want you to do his own things and you say, how will people take me?
Sasa utasema sasa watanichukuliaje?
Now, what will people think about me?
Mke wangu atanichukulieje?
What about my wife?
Watoto wangu watanichukulieje?
What about my children?
Majirani je watasemaje?
What about my neighbors?
Wewe unaanza kushika, unataka umweke Mungu na kikao na watu. He will never be hosted with people.
Kuna wakati atakutenga na watu kidogo. Ukikubali kumfuata, atakachofanya atakurudishia watu wote na wazuri kuliko mwanzo uliokuwa nao.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.